Jana ulilala wapi?
Kwani ni vita?
Jana ukulala ulinipigia simu mimi jana sikukukuta. Jana ulilala.
Sasa uniulize kilichonisibu kitu gani kuliko.
Kikusibu nini baba? Jana ulilala wapi?
Basi njoo ndani tuongee, njoo ndani tuongee.
Ndani wapi? Kama jana nilikuja na sikukuta ndani wapi?
Si uje tuongee ndani ama shida iko wapi?
Uongee nini? Jana ulilala wapi? Jibu tu swali dogo hilo. Jana ulilala wapi?
Sasa masuala kwamba jana nilala wapi? Niulize mwenzio kilikusibu nini mpaka jana hukulala nyumbani?
Kikusibu nini? Jana ulilala wapi? Jambo dogo tu, jana ulilala wapi?
Wajua wewe utasumbuana. Nitakuzibua makofi sasa hivi.
Wapi mbona? Thubutu unipige.
Nitakuzibua makofi sasa hivi.
Wewe jaribu.
Sasa fanya hivi, wewe baki hapo kuongea na mlango, mimi naenda.
Si kawaida yako, nenda bwana.
Naenda. Tuongea baadaye maana utanikoroga makwapa yako.
Hey, kaka we.
Oi.
Tokea jana nikwambie imekupendeza, yaani hutaki kuivua na hutulii kuigusagusa.
Sio hivyo kaka. Pete imekataa kutoka hii.
Vitu vya silver najua ndo vya kubabaisha, hutulii.
Pete imekataa kutoka hii, usiku mzima nang'ang'ana na haitaki kutoka hii.
Hamna kitu. Sasa watakuitoa na yenyewe imetulia.
Imetulia nini wewe? Alafu leo kuna kitu kimenikuta mwanangu. Tumetoka game nimeingia ghetto. Nakwambia nimelala ndani ya nyumba, nimeamka baharini, tena kwenye boti. Sasa imagine hapa paka baharini na venye nilala jana, nilikuwa nilala kibukta. Sasa mbona unanicheka? Nilikuwa ndugu yangu unanicheka. Usicheke ndugu yangu. Sitaki kutoka sasa. Mama Masai amenizengua nini?
Hamna.
Alafu kadri ninavyoivuta ndo ya bana.
Na venye yapendeza hapo kwenye mkono.
Nikiivuta ya bana. Ah mwanangu, hebu nisaidie bwana uivute hii kitu bwana. Hebu vuta, vuta. Nisaidie.
Ai.
Jaribu sasa ai nini nakwambia utoe kitu hicho.
Ngoja niweke simu.
Maana mwanangu hii kitu haitoki mwanangu.
Tablet.
Jaribu kutoa kitu. Ni nini mwanangu?
Wewe ukigusa usikiaje?
Mimi sisikii kitu, si ndio nakwambia kimekata kutoka hiki. Na kadri ninavyovuta hivi ndivyo ninavyobana mwanangu.
Itakukata kidole. Hebu tegea kiasi.
Mwanangu hii nakwambia.
Oh, kidogo kidogo nishikie simu bro.
Ah mwanangu enda wapi bado unisaidie.
Oh.
Kujaje hapa? Wewe nani kwanza? Wewe nani amekuita?
Umeniita. Umeniita.
Wewe. Mimi mwenyewe tayari kichwa changu kimejaa, nimekuita saa ngapi? Na mimi hata sikujui.
Umeniita hapa.
Sijakuita. Wewe vipi?
Umeniita.
Alafu nyinyi wasichana wa huku mwapenda kushobokea watu nyinyi. Mimi sijakuita. Wewe shika za kwako. Kwanza hata sijui nkujaje hapa. Nkujaje hapa wewe?
Nikuja hivyo ulivyoniita.
Concord naye ameenda kabisa. Ama wewe uhusiana na Concord wewe.
Umeniita.
Niache. Hebu. Wewe nani? Alafu mbona tumevaa pete za kufanana? Wewe ni nani?
Mimi mkeo.
Mke wangu? Mke wangu nimekuoa lini? Mimi wewe si mke wangu, mimi na mpenzi wangu.
Hivyo nayo pete ukaivaa.
Jamani.
Wewe huwezi kuwa mke wangu. Wewe si mke wangu. Na kuanzia leo mimi sikujui kwanza wewe. Wewe si mke wangu wewe. Mimi sikujui wewe, si mke wangu wewe. Mimi nina demu wangu na sikujui. Kwa sababu mtaa wewe, wewe si mke wangu wewe. Mimi sikujui wewe.
Wewe utakuwa chizi wewe, utakuwa chizi wewe.
Wewe si mke. Wewe hujui tu kitu kimenipata mimi.
Kelele ya nini?
Usikae hapo. Usikae hapo.
Mbona nisikae?
Nimetukizwa na jini sasa hivi, kijini kitoto sijui kitoto sijui ni mtu mzima kimetokea hapo. Mimi nimetokewa na jini hapo, ananiambia ati mimi ni mume wake, ati mimi nimeoa.
Sasa liko wapi jini basi?
Alafu cha kushangaza amepata pete kama yangu. Usikae hapo.
Jini sasa liko wapi?
Ah, mimi nakwambia usikae hapo, wewe tuondoke. Tuondoke, twende kueleza mbele.
Uniachilie basi. Mitoa kule kote basi mbio ndio kuja kusimamisha hapa.
Ndio.
Haya, niambie.
Sisi tumeondoka pale. Tukutana kijini pale.
Usipunguze. Tuongee taratibu na kusikiza.
Presha nini kaka? Umeondoka tu pale nimetokezwa na jini. Hapo jini mwenyewe anasema ati mimi ni mume wake nimemuoa.
Jini tena. Jini tena limekutokea.
Mimi naona hapa mwanangu kitumbua kinanichocha.
Yaani jana tulipoachana ulisema unlala ukaamkia baharini. Sikuwa naamini amini hapo, lakini sasa hivi nasema umepoteza na jini.
Nakwambia jini tena kijini kitoto kitoto, sasa mtu mzima kitoto kitoto tena kisema mimi nimekioa. Sasa nashangaa nimekioa vipi?
Lakini
Wewe mwanangu, mimi naona hapa kitumbua kinanichocha. Mimi naona sijui ndugu yangu utanisaidiaje sasa.
sawa basi, kwa mpole, kwa
Hakuna chopole.
yaani ona venye au matukio yanayotokea kila mara, lazima kuwa kuna ushirikiano.
Ushirikina ushirikina ndugu yangu, hii pete mimi nashuku ndio yenye matatizo. Hii pete ndio yenye matatizo. Kwa mwanangu hata hapa nimechanganyikiwa, nimeshikwa na misunzi, sijui nifanyeje. Jana nasikia kama damu imepungua yani.
Sasa tufanye hivi, asikia yaani saa pili huku kuna kijana hivi mtaalamu aliachia mikoba na babu yake.
Sasa ndugu yangu tena sasa atakuletea mambo ya ushirikina tena haya. Mimi nakwambia unisaidie hii pete itoke.
Mimi nataka kukusaidia, mimi ndo nataka kukusaidia hivi.
Mwanangu misunzi. Wewe.
Ama ukiangalia wewe mwenyewe kama ingine lilikutokea lingekuchukua lingupeleka baharini, hivi tena lingutokea hapa, unaona zalipeleka msikitini ama kanisani?
Ndugu yangu, wewe kama mimi naweza saidika kivyovyote unisaidie mwanangu. Wewe bora kama ipote pete zatoka mimi nitoe mwanangu, mimi mwanangu niwe fresh.
Sasa ndo hivyo basi nakwambia.
Hata kama ni sahihi wewe twende mwanangu, mimi nimechoka mwanangu. Hili jini mwanangu limenitishia. Nimeoa.
Sasa ndo nakwambia wewe kama uko tayari, kama uko tayari.
Nimesema wewe twende mwanangu, kama tuenda. Mimi niko tayari mpaka saa hii wewe twende kama uko tayari twende zetu. Twende wapi, huko ama huko?
Sasa kama saa ngoja. Kama saa hii tuende, hebu niangalie venye niko mimi.
Ndugu yangu wewe kwani kwa mganga?
Mimi nimevaa suruali fupi na kule kule ni msituni.
Wewe kwa mganga nataka ung'are ndugu yangu.
Kuna upupu kule mpitie na msituni alafu wataka niwashe nini?
Basi fanya haraka, changamka mwanangu, changamka, changamka mwanangu. Hii kitu yanisumbua yanitatiza.
Ah, sawa basi. Nipe kama dakika ngapi?
Basi changamka mwanangu, nangoja hapa hapa mimi. Mwanangu una noma. Nikae pale nimngojee huyo.
Wewe unajifanya jasiri, ole wako mpeleke mama wangu kwa mganga, utajua utakipata unachokitaka.
Mpaka kijini kitokee tena hapa. Sasa raundi hii kiweza kuja na familia yake hapa. Amefunga ndoa. Lakini huyu anitishia. Naye amesema ndio oga, ameenda oga mwaka mzima, kwani ameendosha utumbo huyu? Ah. Nani huyu naye? Sasa yeye anipigia nini sasa? Badala haja hapa tuende zetu, yeye anipigia kunipigia simu ya nini sasa? Wewe Konkodi. Vipi mwanangu, wewe umesema waja mpaka sasa umekwama tu huko. Alafu mbona wahema hivyo ndugu yangu wewe? Kwani umepata mzigo nini? Ha? Na wewe pia.